Hapa tumenunua vifaa kwenye makundi 15. Kundi la kwanza ni manual wheelchairs 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona hapa viti 150 kwa watoto wenye ulemavu wa viungo. Tuna auxiliary crutches, ni zile fimbo za kutembelea seti 150, elbow crutches, ear mold electric drill, memory foams, hearing aid, pre-tied ear terms, na zote hizi ziko kwenye seti ya 150 kila moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumenunua vifaa kwa watoto wenye mahitaji maalum hasa wenye ulemavu wa akili. Tumenunua vifaa pia kwa watoto wasioona na watoto wenye ualbino. Lengo letu na lengo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha hakuna mtoto yoyote ambaye atakosa nafasi ya kwenda shule kwa ajili hana visaidizi vitakavyomwezesha yeye kusoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa hivi ni mategemeo yetu kuwa wanafunzi wote wenye mahitaji maalum watapatiwa vifaa hivi kutokana na walipo huko walipo, na vitapelekwa mpaka shuleni, na tunategemea kuendelea na ununuzi wa vifaa hivi kwa sababu watu watashangaa, mwaka jana tumenunua, mwaka juzi tumenunua, kwa sababu kuna vifaa lazima mtoto aondoke navyo. Kwa mfano zile able crutches, zile fimbo, huwezi ukampatia mtoto ambaye amekuja shuleni fimbo za kutembelea, siku akiondoka akamwambia ziache. Yule bado ni Mtanzania, na lengo lilikuwa ni kumsaidia wakati wa kusoma, lakini kumsaidia pia wakati wa kufanya kazi au wakati anaendelea na ngazi nyingine za elimu. Kwa kuna baadhi ya vifaa kila mara tumekuwa tukivinunua kwa sababu wanafunzi wanaondoka navyo. Lakini kwa wale wasioona pia tumekuwa tukiwanunua zile braille machines pamoja na peni za kuandikia, na wamekuwa tunawaruhusu kuondoka navyo kwa sababu ni kisaidizi muhimu sana kwenye maisha yake.
Na naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema ambayo tumekutanika hapa tukifanya jambo jema kabisa hili la kuwasaidia wanafunzi wetu waweze kurahisisha mchakato wao wa kupata elimu, kuwasaidia kuwapa visaidizi vya kuweza kupata elimu. Nakushukuru sana pia wewe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi kwa kuwa nasi hapa kwenye hafla hii muhimu. Najua una shughuli nyingi kwa ratiba za muda huu ni ngumu kwenu nyinyi mawaziri na manaibu waziri, lakini nakushukuru sana umetenga nafasi na kuja kushiriki nasi. Niwashukuruni wengine wote ambao mpo hapa kwenye hafla hii. Asanteni sana kwa kufika. Mheshimiwa Naibu Waziri, linaloendelea hapa ni hatua muhimu sana katika azma ya serikali yetu ya kutekeleza ile azimio namba 4 la yale malengo ya maendeleo endelevu ambalo linajikita katika sekta ya elimu, likiwa linamaanisha kwamba mataifa yote tumekubaliana, Tanzania ikiwemo, kutoa elimu bora, elimu jumuishi, elimu ambayo haitakuwa haina vikwazo kwa yoyote yule, lakini vile vile kutoa fursa za elimu kwa muda wote, yani lifelong learning processes. Kwa hiyo tunapotoa visaidizi kwa wanafunzi ambao wana changamoto za kufuatilia masomo yao, maana yake tunajibu katika matakwa ya ile lengo namba 4 la kuwezesha watu wote, watoto wote waweze kupata elimu. Tunaondoa kile kikwazo, kama kilikuwa ni uziwi, basi tunasaidia aweze kusikia, kama ni uoni, tunamsaidia aweze kufuatilia masomo. Nina imani kuwa vifaa hivi vitasaidia sana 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 kwa utoaji wa elimu kwa wanafunzi wetu mbalimbali ambao wana changamoto ambazo tumezitaja. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunafurahi sana na tunajivunia ushirikiano mkubwa ambao tunao na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Asanteni sana kwa kuwa nasi pamoja katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora kwa wanafunzi wetu. Na hii hapa mnayoiona hapa ni moja ya matunda ya ushirikiano ambao tunao, kwani miradi ambayo inanunua vifaa hivi tunaitekeleza kwa pamoja. Natoa shukrani zangu za dhati kwa washirika wote wa maendeleo ambao tumeshirikiana nao katika sekta yetu ya elimu katika miradi yetu miwili hii ya LENS, yani Literacy and Numeracy Education Support, Pamoja na Education P4R. Wachache nikiwataja ni nchi za Sweden, Uingereza, lakini vile na World Bank na washirika wengine wote ambao wanachangia katika mfuko wa Global Partnership for Education. Ninawashukuru pia waratibu wetu wa miradi hii kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa ya utekelezaji wa miradi hii yanafanyika na kutekelezwa katika muda muafaka. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nimalizie kwa kuwaomba wasimamizi katika shule, walimu na wengine kuhakikisha kwamba vifaa hivi ambavyo vitasambazwa hivi punde vinatunzwa vizuri ili viweze kutumika kwa muda mrefu na viwasaidie wanafunzi wengi katika kuwasaidia kupata elimu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kutoa salamu.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Naibu Katibu Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba ni kabla ya kukaribisha, kama unavyokumbuka kwenye maneno yangu ya awali, leo tuna vifaa vya mahitaji maalum, lakini tuna vifaa vya watoto wa sekondari wanaojifunza masomo ya sayansi. Kulia kwako hapa wako tayari kwa ajili ya kufanya demonstration ya jinsi gani vifaa hivi vitaenda kutumika. Sasa nilikuwa nakuomba badala ya kwenda kuangalia demonstration ile, utoe uongee kwanza na wanafunzi. Baada ya kuongea na wanafunzi na walimu hawa, tutaangalia walicho tutaandalia na kisha tutakuomba uende ukazindue usambazaji na kukagua vifaa hivyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.
Dr. Leonard Akwilapo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ndugu Gerald Mweli, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Bi Paulina Nkwano, Katibu Mkuu Tume ya Utumishi wa Walimu, Bwana Ephraim Simbeye, Mkurugenzi wa Elimu Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tumeongozana hapa, wakurugenzi wasaidizi wa elimu Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi na makaimu wote wa jiji, miji na halmashauri za wilaya na mkoa wa Dodoma ambao mmehudhuria siku hii ya leo, kaimu afisa elimu mkoa ambaye unamwakilisha vile vile katibu tawala wa mkoa, afisa elimu wa halmashauri, kata na wakuu wa shule za msingi na sekondari, walimu na wanafunzi, wananchi na waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu mbalimbali tukiwa na afya njema. Aidha, niwashukuru nyinyi kwa kuitikia wito wa kuja kushiriki nasi katika hafla hii muhimu ya uzinduzi na ugawaji wa vifaa vya maabara kwa shule za sekondari na vifaa visaidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa shule za misingi na sekondari nchini. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu inaendelea na azma ya uboreshaji wa elimu nchini katika kuimarisha uchumi wa viwanda. Hii ni katika utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo pamoja na mambo mengine imeweka malengo ya kuwa na idadi ya kutosha ya wananchi walioelimika katika sayansi na teknolojia na kukidhi mahitaji ya maendeleo ya taifa. Hivyo, kupitia tamko la kisera namba 3.2.7, serikali inatakiwa kuimarisha muundo na utaratibu wa ufundishaji wa hisabati, sayansi na teknolojia katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Pia katika tamko namba 3.2.9 imeelezwa kuwa serikali itahakikisha vifaa, nyenzo na zana stahiki za kufundishia na kujifunzia katika elimu na mafunzo zinatosheleza kulingana na mahitaji na maendeleo ya sayansi, teknolojia na mbinu za kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote. Aidha, katika zoezi hili pia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambapo imeelezwa katika ibara ya 79K ukurasa wa 125 na 80D na E ukurasa wa 128. Katika vifungu hivi serikali imeeleza Elekezwa na kusisitiza kutoa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya sayansi na hisabati katika shule za sekondari. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa hati ya idhini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais TAMISEMI ina jukumu la kutekeleza sera mbalimbali zilizoandaliwa na wizara za kisekta. Katika utekelezaji wa matamko hayo ya kisera, Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia, hususani kwa masomo ya sayansi na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ndugu wananchi, naomba kuchukua fursa hii kuwaeleza kuwa serikali imenunua vifaa mbalimbali vya maabara kwa ajili ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji katika shule za sekondari. Serikali imenunua vifaa vyenye jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 949 laki 6 na 68 elfu 143 na senti 3. Vifaa hivi vitagawanywa kwa shule za sekondari 1253 nchini na vitatumika katika maabara za fizikia, kemia na biolojia. Ndugu wananchi, huu ni utaratibu wa kawaida wa serikali kuhakikisha kuwa inaimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika shule za sekondari kwa lengo la kuhakikisha kuwa nchi inapata wataalamu wa kada mbalimbali wenye maarifa ya kutosha katika kuchangia kuimarisha uchumi wa viwanda. Ni imani ya serikali kuwa vifaa hivyo vitatumika katika kuimarisha utoaji wa elimu kwa njia ya vitendo na kuandaa wanasayansi na wataalamu bora ambao sio tu watachangia katika uzalishaji bali watatumika katika kutoa mchango wao nchini na nje ya mipaka ya nchi yetu. Pia nawataka walimu wa masomo hayo na wataalamu wa maabara kwenye shule zote za sekondari za serikali kuhakikisha kuwa wanaweka utaratibu mzuri wa kutumia na kutunza vifaa vya maabara ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kuwanufaisha wanafunzi wengi na kwa muda mrefu. Ndugu wananchi, naomba pia kutoa maelezo juu ya vifaa visaidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia matamko mbalimbali ya kimataifa yanayotaka kutoa elimu bila ya ubaguzi na kwa makundi yote. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia juu ya utekelezaji wa maudhui ya tamko la UNESCO la mwaka 1989 linalohusu utoaji wa elimu kwa watoto wote ili waweze kufikia kiwango cha juu. Aidha, serikali imeridhia utekelezaji wa maudhui ya tamko la Salamanca la mwaka 1994 linalosisitiza utoaji wa elimu kwa kujumuisha makundi yote. Kwa kuzingatia matamko hayo na sheria ya elimu ya mwaka 1978 pamoja na marekebisho yake na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, zote zimesisitiza utoaji wa elimu kwa makundi yote bila ubaguzi. Aidha, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2009 mpaka 2017 na kufanya maboresho ya mkakati huo, hivyo kuwa na mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2018 mpaka 2021 kwa lengo la kuboresha usimamizi na utoaji wa elimu kwa usawa na kwa makundi yote. Katika hatua mbalimbali za utekelezaji, serikali ilibaini kuwa wanafunzi wenye mahitaji maalum walikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vifaa visaidizi vya kujifunzia na kufundishia. Na katika utekelezaji wa maudhui ya matamko, sheria, sera na matamko mbalimbali yanayohusu utoaji wa elimu, serikali imenunua vifaa visaidizi kwa ajili ya kusaidia makundi hayo vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 611 laki 6 na 1,980 tu. Ndugu wananchi, lengo la utoaji wa vifaa visaidizi ili kuwezesha wanafunzi wenye ulemavu mbalimbali kuweza kujisaidia katika kuimarisha uoni, uwezo wa kujongea, usikivu, kujikinga na mionzi hatarishi ya jua kulingana na uhitaji wao. Vifaa hivi vitawezesha kuongeza ushiriki wenye tija na wanafunzi wa kundi hilo katika tendo la ufundishaji Na ujifunzaji. Naomba kusisitiza kuwa hivi vifaa watapatiwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na ni vifaa vyao kwa ajili ya matumizi yao binafsi na si vinginevyo. Ndugu wananchi, kundi la pili la vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum ni vifaa visaidizi vya kujifunzia darasani. Vifaa hivyo vitagawanyika katika shule 697 za msingi na sekondari ili kuweka mazingira rafiki kwa kundi hilo kujifunzia wakiwa shuleni. Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI inazindua ugawaji wa vifaa visaidizi kwa wanafunzi waliopo shule za msingi na sekondari wenye mahitaji maalum waliogawanywa kwenye makundi ya viziwi, wasioona, albino, wenye uoni hafifu, wenye ulemavu wa viungo, wenye ulemavu wa akili, wenye usonji na wenye uziwi na kutokuona. Ndugu wananchi, wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum sasa watapatiwa fursa ya kushiriki kikamilifu na kushindana katika kujifunza kwa kuwa mazingira ya kujifunzia yatakuwa yenye ubora unaostahili kwa makundi yote. Ndugu wananchi, natumia fursa hii kuwaomba wazazi na walezi wasaidie juhudi za serikali za kutoa elimu kwa kundi hili kwa kutowaficha wanafunzi hao nyumbani, kwa kuwatengea bajeti ya kuwasaidia kama vile wanavyofanya kwa watoto wa kawaida wasio na ulemavu wa aina yoyote. Ndugu wananchi, naomba kuwaasa baadhi ya wazazi au walezi ambao huwatenga au kuwabagua watoto wenye ulemavu, hususan kwa kuona kuwa watoto wenye ulemavu hawana haki ya kupatiwa elimu kama watoto wasio na ulemavu. Huu ni mtazamo hasi na potofu. Mitazamo hasi kuhusu watoto wenye ulemavu umepitwa na wakati. Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI itapeleka vifaa hivyo vyote hadi katika ngazi ya halmashauri. Hivyo naomba nichukue fursa hii kuwaelekeza makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha yafuatayo. Moja, kuhakikisha kuwa vifaa hivyo vinapelekwa hadi katika ngazi ya shule kabla au ifikapo tarehe 15 Julai mwaka 2021. Mbili, kuwasilisha taarifa ya mapokezi na usambazaji wa vifaa hivyo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kabla au ifikapo tarehe 20 Julai mwaka 2021. Tatu, kuhakikisha vifaa visaidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu vinafika na kugawanywa kwa wanafunzi wenye mahitaji kama ilivyobainishwa kwenye taarifa ya awali ya tathmini ya hali ya wanafunzi hao. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kutamka rasmi kuwa sasa tunakwenda kwenye zoezi la uzinduzi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na niseme tu kwamba sasa tutazindua rasmi zoezi letu hili.
Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Good afternoon, honorable guests and everybody present. In front of you, we are Form 4 students from Dodoma Secondary School. We are here to show some applications of various apparatus which are rendered by the government to us students and in our schools. From the first table, we are going to perform an experiment on how to produce hydrogen gas by using one of the methods, that is the reaction between metals and dilute acid. For today, our metal is going to be the magnesium and our acid is going to be dilute hydrochloric acid. And we are going to use the apparatus like measuring cylinder for measuring volume of the acid, the reagent bottle which is used for storing chemicals, but today we are going to use it as a site of reaction, the wooden splint to test for the gas that evolves. Also, to produce the gas, there are various procedures that should be followed, and the procedures include
The first procedure is to measure about 40 centimeter cubic of diluted hydrochloric acid. The second is to pour it into reagent bottle where the reaction can take place. Procedure number 3 is to cut about 0.4 gram of magnesium ribbon and to put into reagent bottle.
Procedure number 4 is to test the gas if it's produced. We test by using the glowing wooden splint or a burning matchstick. The pop sound produced, it means that the hydrogen gas is present. The daily uses of hydrogen gas, it is used in the production of ammonia, which is used in production of nitric acid and making of commercial fertilizers, which is used in agriculture activities. The daily use number 2, it is used in margarine production. For example, there are margarine of different brands like Prestige and Blue Band. Hydrogen gas is acts as a reducing agent, so it is used to harden the oil. Hydrogen gas, of hydrogen flame, which is the strongest flame used in welding processes and cutting of metal. Thank you.
Acid and the molecules of base in order to get a product that will be formed. Therefore, the reaction has reached its end point because the color has totally changed from pink into colorless form. Therefore, this shows that the reaction has ended and the end point has been reached.
Makofi hayatoshi kwa vijana wetu. Asante sana.
Also, we have ears apparatus. This apparatus used to compare the density of two liquids. As we see, we have liquid 1 and liquid 2. Liquid 1, it is water, and liquid 2, it is a cooking oil. The first step, we are start to sucking water is 1 gram per centimeter cubic. We come to substitute, so density 2 of cooking oil will be obtained by density 1 times 81 over 82.
Haya, tuwashangilie tena vijana wetu kwa umahiri mkubwa walioonyesha katika matumizi ya vifaa vya sayansi. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi anaenda kukata utepe kuashiria viongozi wengine wakimsaidia kushika utepe tayari kwa kuashiria 1 2 3, makofi. Asante sana mgeni rasmi kwa kukata utepe kuashiria kuanza rasmi kwa usambazaji wa vifaa hivi. Sasa anapata maelezo kutoka kwa wazabuni wa shule yetu.
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi naitwa Salum Mbeo, ni mkurugenzi katika kampuni iliyoleta vifaa hivi. Naweza kuanza kuelezea kwa haraka. Hii ni Emboza, kazi yake ni printer, braille printer. Ina print nukta nundu. Hizi ni crutches, hii ina ya magongo ya kwenye kwapa. Alafu kuna crutches zingine zile elbow crutches. Alphabet training plate kwa ajili ya kufundishia nukta nundu. Unaona hapa ina herufi ya kawaida na zile za nukta nundu. Alafu hii ni abacus kwa ajili ya kufundishia wanafunzi. Unaona? Hii inaitwa electronic.
Jina naitwa Amin Sam Shebera, mwakilishi wa General Book Sellers. Kwa hiyo hapa ni vifaa vya, kwa maana ya kwamba ja kumeja mbalimbali tukatumia. Hapa tuna triple beam balance, kwa maana kwamba ishakuwa triple inamesha vitu kama aina vitatu, kuna hapa na hapa na hapa. Hivi ni mizani yake. Hapa tuna first aid kit. Hapa kuna globe, hapa kuna whole stand, kila kitu. Hapa kuna Bunsen burner. Na hapa kuna gesi kama.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu. Kazi iendelee.